Mimi kunipa tu suti tu, yaani mnataka mimi nimtoe mamangu mzazi? Kuna raha gani sasa? Kuna raha gani ya mimi kuwa na hela alafu nisimhudumie mamangu, mamangu aondoke? Yaani mimi ninavyompenda mamangu, ninavyomheshimu, alafu nyinyi mnasema nimtoe mamangu mzazi. Mimi sifanyi wa ujinga. Niwaambie tu ukweli, mimi sitokuja kukaa kufanya huo ujinga. Aya, mimi nikae saizi nipate hela alafu eti nimtoe mamangu mzazi, nile na nani sasa? Nile na nani? Yaani mimi nitawafanya kitu kibaya. Mkiendelea kunilazimisha nitawafanya kitu kibaya. Mimi sifanyi huo ujinga hata siku hii moja, unaelewa? Haya, mimi saizi duniani hapa alinileta nani? Mamangu mzazi ndo alionileta na kuanza kuniua hata siku hii moja. Yaani mimi leo kuingia tu kwenye chama chenu kupata hela, sijui mnasema, alafu mnataka mimi nimtoe mamangu mzazi. Ndio maana nilikuwa nashangaa, mbona mnanijali sana, mnaninyenyekea, kumbe kuna jambo kubwa lilikuwa linataka kutokea.
Yani unaongea kiasi gani? Umeumiza ukiona mtu mzima. Nalia ujue hali sio shwari, hadi najuta kuwafahamu, najuta. Hawa sio binadamu, mikono yao imezoea kumwaga damu.
Umechelewa sana. Naomba nipewe taarifa za Ismaili.
Kiukweli Ismaili lile jambo amelichukulia kawaida sana, lakini hili jambo hajalichukulia kawaida kama ambavyo tunavyofikiria.
Unataka kumaanisha kitu gani?
Yaani kwa sasa mkuu, Ismaili muone kama adui yako.
Nilijua lazima atamani. Lazima atakasirika, maana yule mtu ni mtu wake. Nilikuwa nalifikiria hilo. Kwa namna Ismaili alivyokuwa na Lunje, Zaili Ismaili alikuwa anataka Lunje ndo ampeleke kwenye chama. Kwa hiyo hawezi akafurahi mimi kumleta Lunje kwenye chama. Pia mimi siwezi kuipoteza kete yangu ya mafanikio hata siku moja. Maana sisi wote tunapigania kitu kimoja. Nisikiza kwa makini. Kuanzia saizi wewe unabidi uwe rafiki wa Ismaili. Anapoinua mguu Ismaili, unakanyaga wewe, ili nipate taarifa za Ismaili zote, nini anawaza na anafikiria nini, ili mimi nitimize jambo langu.
Kiongozi, hili swala ambalo unalizungumza tumeshachelewa. Hili swala ambalo unalizungumza yani tumeshachelewa kabisa. Lunje kama Lunje ameshatambulishwa kwenye kikao kilichopita, ameshatambulishwa kwenye chama.
Unataka kuniambia kwamba kikao kilichopita Lunje alihusika kwenye kile kikao?
Na Atumu ndo amemtambulisha Lunje. Kwa tumeshachelewa.
Si mbaya, tufanye jambo moja. Shida yangu kwa Lunje bado iko pale pale, na anahitajika kwa udi na uvumba, lazima nikutane naye.
Ujumla niseme kwamba issue bado haijabadilika, inabaki vile vile.
Nimekuelewa mkuu. Na kingine nilikuwa naomba ile jambo langu, nataka na mimi niwe mtu kwenye watu katika chama.
Nafahamu. Nafahamu sana. Kwa namna masharti ulivyopewa inaonyesha dhahiri nyota yako ni ndogo sana. Ila mimi nitafanya kitu chochote ninachokiweza ili na wewe upate heshima katika chama na ubadilike kwa dunia maisha unayoishi, fanane na watu wengine. Kwa sharti moja, kuwa karibu na mimi, kuwa kibaraka changu. Unisikiliza ninachokisema ndio njia ya mafanikio yako.
Asante, nitashukuru sana mkuu.
Kuwa karibu na mimi ndugu yangu. Unaweza kaondoka.
Wanaweza kutumia ndoto zako watimize malengo yao. Wanakutoboa macho, wanakupa zawadi ya tevi. Analala na dada wa kazi mashariti.
Ismail, mimi ndio nilikuingiza katika chama. Uwezo ukawa adui na mimi. Mimi kama baba.
Mabosi, mabosi, mioyo ya baridi zimejaa siri za kaburi.
Nafikiri kwamba bado kuna kikao ambacho kinamhitaji kwenda pale.
Ya, kuna kikao kingine ya.
Kabla hajarudi kwenye kile kikao, nahitaji nifanye mazungumzo naye. Nakupa hii kazi, ingia kwenye system yako kama ilivyo. Hakikisha nakutana na Lunje. Sijui kama unanielewa.
Okay. Hamna shida, siwezi nikakupinga boss.
Okay. Nafikiri kwamba ujumbe nimeupata vizuri. Ndio kwa maana tu tumekuja kwenye location kama tuliyopo. Acha nikupromise kitu kimoja, sawa? Kuna salio utaingia kwenye simu yako.
Sawa boss, siwezi nikakupinga. Kiongozi, hakuna shida, hakuna tatizo.
Fanya kazi yangu kama nilivyokuambia.
Kiongozi, sijawahi kukuangusha na siwezi nikakuangusha.
Yani pesa
Namhitaji.
Okay.
zao ni za moto, ila umasikini haupendezi mtu.
Okay.
Wewe unavaa mawingi, mwezio kasuka mabutu. Hizi pesa zao hazina utu. Licha ya furaha, la masharti yao ni balaa. Usitamani maisha yao kama una imani. Mwanadamu.
Yaani mume wangu, sikutegemea kama hii issue itakuwa very serious kiasi hiki kwa kweli. Yaani hii issue nakuelekea ni hatari sana kwa kweli.
Mimi mpaka saizi nikwambie tu kitu mke wangu, yamenifika hapa. Mimi nakwambia, mimi nilitaka hela zao za mjini. Mimi nilitaka hela zao, au mimi niliwaomba hela wale. Wao wenyewe walisema wanataka kutusaidia sisi. Haiweje leo waniambie nimuue mama yangu? Wananiambiaje nimuue mama yangu mimi wakati wao niliotaka wanisaidie ili nipate pesa nisaidie na wazazi wangu kule kijijini, alafu wananiambia nimuue mama mimi.
Lakini mume wangu, mi nahisi kama hawa watu labda wanakuwa yani wanakutania labda wewe hii issue unaichukulia serious sana, labda wanakupima ili wakuone wewe unaweza ukazimiliki hizo pesa. Wakikupa pesa kubwa zaidi ya hapo unaweza kuzimiliki hizo pesa. Wewe unaionaje?
Amna, we mkango hujui tu, yani mpaka waliitana walisema hicho ni kikao kidogo ambacho wamepanga kama kunibatiza mimi. Wameninyosha madudu hawaeleweki, yani damu sio damu. Mimi nakwambia hivi, wale wamepania na inavyoonyesha wapo wengi. Kwa nini mimi nimuue mama yangu? Amewakosea nini wale? Kiukweli mimi saizi sitaki chochote kile kutoka kwao, mimi sihitaji.
Ila mume wangu, unajua hakuna mtu ambaye anaufurahia umaskini. Yaani mimi hapa kiukweli siupendi umaskini kabisa. Yaani hii hali siipendi, inanikwaza, naichukia kabisa. Yaani inanifanya mimi na fake maisha huko nje, watu wanavyonichukulia huko nje na ninavyoishi humu ndani ni vitu viwili tofauti mume wangu. Mimi hapa nimepata idea. Hii idea nahisi itatusaidia.
Ila umasikini haupendezi mtu. Wewe unavaa mawingi mwezio, kasuka mabutu hizi pesa zao hazina utu. Licha ya furaha ila masharti yao ni balaa. Usitamani maisha yao kama una imani, maana ndani wanavuja damu. Unafahamu wivu ni kidonda umeshiliki, leo unakonda sababu.
Chonde chonde ejini papai baba chonde chonde egara ukapai chonde chonde wa mizimu yetu baba chonde chonde egara ukapai chonde chonde ejini papai baba chonde chonde egara ukapai kimbunga mwanza mwanza lele mwangala mwangane wakate kimbunga mwanza mwanza lele mwangala mwangane wakate kimbunga mwanza mwanza lele mwangala mwangane.
Karibu mama,
Asante.
karibu sana.
Asante mtaalamu. Mtaalamu, mimi nimekuja na changamoto kidogo kwenye familia yangu, yaani na matatizo makubwa sana.
Ndio, tatizo lako nalijua. Dakika moja. Kauli dunia walifitinati ya kauli dunia walifitinati ya kauli dunia walifitinati ya bala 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 bala. Mama, nimeona tatizo lako. Tatizo lako kubwa, unatoa ujauzito, yaani ujauzito huwa unatoka. Kweli sio kweli?
Ni kweli ndio.
Bala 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 bala, kauli dunia walifitinati ya kauli dunia walifitinati ya. Mama, hili tatizo ni kubwa sana. Naona kiza ndani ya familia yako, nikimaanisha kwenye ndoa yako.
Yaani mimi nilikuwa nahitaji unisaidie kwa sababu yaani huu ni ujauzito wa tatu, nao pia mume wangu ananiambia nitoe, na mimi nimeshachoka, nahitaji familia, nahitaji watoto. Mtaalamu, hii ni mimba ya tatu ananiambia nitoe, sijui kuna kitu gani kinaendelea nyuma ya pazia, sielewi. Kwa nilichokuwa nahitaji unipe kinga, ili hata kama itashindikana kwa njia za hospitali, kama ataamua kufuata njia zingine, Ashindwe kabisa. Ndio ninachohitaji.
Kauli dunia wal fitinati ya kauli dunia wal fitinati ya bala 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 bala. Aha. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mwema na yeye ndio muweza wa vyote. Sasa ngoja tuangalie, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie hili. Mimi sio mganga wala mtu yoyote sio mganga, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa vyote. Sijui unanielewa mama?
Nakuelewa.
Sawa. Nitakupa dawa. Hiyo dawa utaenda kutumia ndani ya siku 3. Siku ya 4 utarudi hapa tumwangalie mlengwa. Maana yake hiyo siku ya 3 ukishamaliza kuoga dawa, asubuhi siku ya 4 yake utakuja hapa. Yaani una maana utarudi hapa. Tutamuona huyo mbaya kama tuna uwezo wa kupambana naye ili wewe ukae sawa. Nakupa hii dawa mama. Hii nimeandika ndani na nje. Sawa?
Sawa.
Utakachokifanya wewe utachukua maji utaweka kwenye chombo chochote. Kama kwenye sufuria isiwe nyeusi, iwe mpya, utatia. Alafu utaenda kuoga maji ya kawaida, yani ambayo utatumia na sabuni. Nimemaanisha hivyo. Ukishatoka hapo utachota yale maji kwenye sufuria, utakuwa kama umejipaka hivi mwili mzima. Sawa? Sawa. Pia utanuia kile unachokitaka. Ndani ya siku ya 4 utarudi hapa. Umenielewa? Mungu tu afanye.
Sawa, nashukuru sana mtaalamu.
Haya, Mungu tu afanye uwepesi.
Amina. Malipo.
Mama wewe nenda. Utakaporudi tena ndipo tutajua sadaka utatoa shilingi ngapi. Sawa mamangu?
Sawa.
Usiwe na shaka.
Tunakusikiliza.
Matajiri wangu, leo nina furaha kubwa sana na enjoy. Ile ombi lenu mlilolitaka mimi kwanza nimekubali.